Bawabu Walter Ouma aliyepigwa na Mturuki akitekeleza kazi yake katika eneo la kibiashara la Gateway Park amerejea katika kituo cha polisi cha Richfield kuandikisha taarifa yake baada ya kutoka hospitali.
Ouma alilazwa kwa muda wa siku 3 baada ya shambulio hilo la Jumapili. Kaltun Jama sasa anatuarifu zaidi.
Alasiri ya Jumapili iliyopita, Walter Ouma alivamiwa kwa kupigwa ngumi na mateke na jamaa ambaye alidai anamiliki nyumba katika eneo la Gateway Park. Picha hizi za CCTV zinaonyesha hali ilivyokuwa tarehe 2 mwezi huu. Raia wa Uturuki aliyedai kumiliki sehemu ya eneo hili la biashara alizua fujo Bawabu alipokataa kufungua akisubiri wakuu wake wampe idhini. Kamera ya CCTV ilinasa kipigo alichopokea Walter Ouma akitekeleza jukumu lake la kuhakikisha kuna usalama Gateway Park jijini Nairobi.
Nikamwambia mimi sijui, ngoja nikutafutia caretaker akuje akusaidie, kwa sababu mimi sina habari kama kuna mtu mwingine ako na nyumba hapa. Huyo mzungu akaniambia, "My friend, you either open or else you see fire."
Mturuki Balent Gulbahar alikosa subira alipoarifiwa kusubiri atafutiwe mtu wa kumsaidia.
Mzungu alikuja na full force, akasukuma gate kwa nguvu sana, akasukuma mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, akapita hata akaanguka ndani ya compound. Alipoamuka alianzana tu na sisi kuturushia mangumi na mateke, naye yule mwenzake kwa gari akaendesha gari kugonga hiyo geti na kuingia na geti.
Ouma angali anauguza majeraha. Mfanyikazi mwenzake David Wekesa anasema yeye alinusurika kipigo alipoenda kumwokoa mwenzake.
Kapika mwenzangu makonde kadhaa, kwenda kuokoa mwenzangu pale, akanirudia, akanisukumia mimi nikahepahepa kidogo, lakini aliweza kunifikishia ngumi moja.
Wasimamizi wa jengo hilo walituarifu kuwa Ouma hangeweza kumruhusu mgeni kwani hamtambui kamwe. Kufikia sasa Mturuki hajulikani aliko na hajaandikisha taarifa kwa vyombo vya kiusalama kueleza kilichojiri. Sasa gari hili aina ya RAV4 ambalo lilitumika siku hiyo ya Jumapili limeegeshwa katika kituo cha polisi cha Richfield huku polisi wakisema wanaendelea na uchunguzi. Kaltun Jama, NTV.